Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa al-a'izza, kuambatana na ratiba ya mwezi wa Ramadhan, mimi siku yangu ni kesho, lakini nimechukua nafasi ya ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Suleiman, ambapo yeye atachukua kesho insha Allah. Ikhwati fillah, nataka tushirikiane kwa kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bifadlihi wa mannihi ballaghana Ramadhan, ametufikisha mwezi wa Ramadhan. Na tukiangalia kwa mtazamo wa salafuna as-salih, najua mara nyingi kiongozi wetu na kielelezo wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wale waliomfahamu vizuri na wakawa ni wenye kuonyesha kwa vitendo ni hao wema waliotangulia. Tunasema siku zote salafu salih kanu yarauna anna bulugh Ramadan ni'matun adhima tastawjibu ash-shukru al-haqiqi. Ninataka tuende pamoja. Wao walikuwa mtazamo wao wanaona wewe uishi mpaka ufike mwezi wa Ramadhan ni neema kubwa sana. Neema hiyo inahitaji ashukuru alhaqiqi, kuwa uwe ni mwenye kushukuru kwa dhati. Sasa ulama wanaeleza kushukuru kwa dhati ni vipi? Unajua sasa hivi sote tuko na furaha, la shaka, alhamdulillah, we are so happy. Lakini hiyo furaha yetu we must change it into action. Sio tu kwa tunafurahi tumeingia Ramadhani, jioni ikifika, mashallah kina mama wako majikoni sasa hivi, maandalizi tayari. Useme pochopocho, sijui useme kochokocho, chochote utakachosema. Lakini shukrani ya dhati, ikhwati fillah, ulama wanasema ni mujahadatul qalbi wal lisani wal amal, ni uonyeshe kwa vitendo na kwa ndani ya nafsi yako, yani moyo wako, kwa kutambua kuwa umefika Ramadhani. Labda unaweza kuwa na mughafala ukasahau ukafikiria hii ni ada, mazoea. Waswahili wanasema mazoea ni kila Ramadhani si inakuja, tushafika Ramadhani, lakini la budda an yakuna hunaka athar, you must have a feeling. Lazima uwe na nini, hisia ya kuonyesha ndani ya nafsi yako hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha kwa ulimi useme alhamdulillah, na uendelee kumsifu Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kisha baadaye ufunge kwa ikhlas. Si kila kitu iko na msingi yake, sio? Msingi ya ibada yote ni ikhlas. Ufunge kwa ajili ya ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qala ba'dhu salaf, sema man futiha lahu babu taa fadhalika mahabbatullahi lahu. Mtu akifunguliwa, Mungu akikufungulia mlango wa ibada, hiyo inaonyesha kuwa umependwa na Allah, unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lianna kathirun minan nasi hurrimu min Ramadhan bilmauti wa bilmaradhi.
Pamoja na wengine leo wanafunga kwa shida, hata labda hawatoweza kufunga kwa sababu kuna watu wanakufa kwa ajili ya kiu bila maji. Sasa hivi mzee huyu amekaa, tulikuwa tukizungumza, asema kuna watu wako kwenye hatari ya kufa kwa ajili ya kiu kwa kukosa maji. Na sisi salatu tarawih, nafikiri Sheikh Ibrahim na wenzake wanataka tusitoke hata kabla tarawih haijaanzwa, maji inagawanywa. Ya ikhwati fillah, lazima sisi tutofautishe ahwal, hali. Hali ya sasa ni ngumu, Ramadhani ya mwaka huu, hata sisi wenyewe hapa joto iko kali, iko kubwa sana, na pia hata hali ya maisha pia ukizunguka ukitembea utaona. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Mwenyezi Mungu anasema ile neema aliyokupa Mola wako uwe ni mwenye kushukuru. Wasiwasi yangu yani kwangu mimi mwenyewe na wengine, yani Ramadhan bangani bil Ramadhan bangani, ha? Tumefika mwezi wa Ramadhani, is it a sure? Imefika kuwa ni mwezi wa Ramadhani? Kwa kuwa kawaida siku zote ni ada inafika, lazima tubadilike. Wanasema ulama ni shahru taghyirin wa bidayatin jadida. Hii mwezi ni mwezi wa kubadilika na kisha kuanza mwanzo mpya na Mola wako na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nitawapa kisa fupi. Kulikuwa kuna mtu ilipofika siku ya mwisho ya Ramadhan, the last day of Ramadan, amesindikiza wenzake. Kisha walipofika mahali fulani, huyu mtu akaanza kulia. Fannasu qalu lahu ma yubkika limadha tabki waqad sumta wa qumta, waad basoontay oo waadna tukatay, Allah subhanahu wa ta'ala na waad baride, umemwomba Mwenyezi Mungu ya kutosha, and you are uko katika the final and the last day of Ramadan, and we are sure, yeah, your expectation is very high, matarajio yako iko juu sana, and you are crying. How can you compare? Yani utalinganisha vipi? Akasema mimi silii kwa ajili ya kuwa Ramadhani imeisha, lakini kilio changu ni kuwa nitapata Ramadhani nyingine, nitapata fursa kama hii niliyopata ya hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, kama ilivyo katika athar, wala si maneno yangu, walikuwa na dua moja mashuhuri sana, na sisi sote tunataka hiyo dua tu tuombe Mwenyezi Mungu. Kana ahsan min albidaya, kuanzia mwanzo walikuwa wakisema Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallam minhu mutaqabbala. E Mungu, isalimishe Ramadhani kwetu sisi. Manake ni kwamba abqina hayyan hatta nudrika Ramadhan, tuache tupe uhai mpaka tufike Ramadhani, tusife yani. Walmautu wajib, alaysa kadhalik? Huyu aliyekufa ilikuwa angepata hiyo fursa na hiyo chance, it could be an opportunity, ingekuwa ni golden opportunity, ni fursa ambaye yeye amefanya nini, lakini wuu waye muxuu ku waayey wuu geeriyooday, wuu dhintay. Ashaba Rasulillah walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu, they were praying wasife, death isije kwao, kifo isije kwao, until they reach, Allah enables them to reach the month of Ramadan. Mwenyezi Mungu awafikishe mwezi wa Ramadhan. Mnafikiria ni jambo rahisi, ikhwati fillah? Wahfadhna min al-amrad wal-fitan wal-hawaiq allati tu'iquna ala as-siyam wal-qiyam. Maana ya Allahumma sallimna li Ramadan, Mwenyezi Mungu tuhifadhi na maradhi, fitna. Unajua fitna ya leo ni nini? Social media, TikTok. Utakuta watu wako na haraka kufungua ile simu na anaangalia kwenye TikTok kuna habari gani mpya, na kuna vitu tofauti tofauti. Huenda ukatumia time yako ya kusoma Qur'an na time yako Ya kuleta dhikri pamoja na kumuomba Allah tabaraka wa taala, ikiwa wewe you are so busy with your phone, umeshughulika kupita kiasi kwa simu yako. Bali insanu ala nafsihi basira, na kila moja ni mjuzi wa nafsi yake. Ikhwati fillah, pia nataka tukumbushane katika hii kikao, Ramadhani lengo lake ni nini? Ma huwa maksadu Ramadhani? Sisi tuna katika vitabu vya dini, wa hususan kuna vitabu ambavyo vimeandikwa sasa. Zamani ilikuwa ni juz'u min alfiqh, inaitwa maqasidu sharia, malengo ya sheria, hasa hikma na maksad ya Mwenyezi Mungu juu ya jambo fulani ni nini. Warhana lailatu kadha, dhinaca kale waxaana leeyahay sooma bisha soon markii la gaaro. Ikifika wakati wa kutoa zaka pia tunatakana tutoe mali yetu, tuende haji. Hii ni mwezi wa kutoa. Yote haya malengo ni nini? Mungu anataka nini? Because it is not easy to stay with the thirsty, kukaa na kiu na kukaa na njaa whole day from the morning up to evening. Makhaayadaha way inoo furan yihiin, hadda ma furna, laakiin makhaayadaha way xiran yihiin. Mahoteli za Kiislamu zimefungwa, lakini hawa wale wako nje hawa sijui kama ni Waislamu ama si Waislamu. Naweza kutamanisha, tunaambiwa katika fiqhi, yani hadratu taami tashtahihi nafsu almusalla, chakula ikiletwa ama ukiona chakula hata inababaisha moyo wa yule ambaye anataka kusali. Kwa hivyo tukaambiwa al-ashau qabla al-isha, kwanza tanguliza kula ndio baadaye ufanye nini, kwa sababu ukisali katika hali kama hiyo huenda ukawa na nini na wasiwasi, ukose khushu, kwa sababu roho ya sala ni khushu. Sala ambayo haina khushu ni kama ambaye tu umesimama na ni kama vile sasa hivi Ramadhani, Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani yetu hiyo ni ya ibtighaa mardhatillah, iwe ni Ramadhani ya ikhlas ya kweli. Lakini ni ngumu sana, aad bay u adag tahay inaad maalinta dhan aad gaajaysan tahay, kufika mpaka jioni uko na kiu, kisha bure balash, hakuna kitu, hadha shay habaan manthura, yale yote ambayo umefanya haina faida yoyote, hiyo ni khasara. Min a'zami maqasid as-siyam ni tahqiqu taqwa Allah, ni kuweza kufikia uchamungu, na hiyo ni jambo ambalo tunalihitaji sisi forever, ni kitu ambacho tunahitaji siku zetu. Kwa nini hatuko sawa? Sangine qof dhan oo culamo oo cimaamad xiran oo gar weyn baad arki doontaa asagoo dad xamanayo mise dembi ku dhacay. Alculamaau ina alculamaa inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Mwenyezi Mungu asema wale ambao wanamuogopa Mungu zaidi ni wale wasomi ambao wanajua dini, kwa sababu wanajua hii ni halali na hii ni haramu. Lakini ni ulama oo been sheegaya, shekhe ambaye anasema uongo, ama mtu ambaye apatikana msikitini siku zote waqtiyada oo dhan masaajidka ku jiro oo dadka khiyaanaya. Akbaru almushkila alaan, adduunka oo dhan waxa ka jira waaye, ni dunia nzima, wallahi hakuna uaminifu na hakuna ukweli. Trump kasoo bilaabo darad waa gaalo kuwaas mogta, ni mkubwa wa makafiri yote. Anza na huyo ukitaka, mpaka kufikia kwa Waislamu walioko sasa, ukweli ni kidogo. Waxaan aragnay dad le masaakiin baan timir u geynaynaa mase raashin u geynaynaa, timirtina suuqa geynaya. Kuna watu wanakuja wahisani wametoa aidha mfano watende ama chakula, kisha yeye asema mimi nitachukua hii chakula na nita preserve, I will preserve this food, nitaweka hii chakula and later on, baadaye nitapeana kwa yule maskini, nitaenda kumpatia yule fakir wa maskini, thumma yaakhudhuha ila ish, ila suq. Isla timirtii nooceeda aniga mar aan Nairobi aadan ku arkay timir baan yar qaybinaa, wallahi waan soo guray kulli, waxaan dhahay lacagteena idin celinayaa, nitawarudishia, leteni. Kumbe yule tuliyempa naye amepeleka sokoni akauza. Hawa ndio binadamu ambao tunatarajia watatambua, yani watahisi kuwa wameingia katika Ramadhani Na utasema alhamdulillah na kuendelea kumsifu Allah tabaraka wa taala. Iska forfororso. We do exercise. We normally do exercise. Si mara nyingi tunaenda exercise, mostly the watu wale wakubwa, dadka waaweyn, xanuun badan baa jira, socaa lagu dhihi, adaa iska daba wareegi bacdi maanta oo dhan unazunguka wewe mwenyewe, unapiga maraundi, unaambia 45 minutes lazima utafanya nini? Utembee. Na mtu yuko serious kabisa, hataki kuacha. Shekhe, haya yatakuwa hujatarajia kwamba wewe umefanya exercise ya ibada, ibada inayoitwa exercise ya la. Wallahi ahlifu billah, ikhwati fillah, wewe mimi na wewe leo kuwa ndani ya Ramadhani fi hayatina ni neema kubwa sana ambao sisi tunahitaji kuonyesha kwa vitendo na itusaidie tupate taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wameeleza maana ya taqwa ili ieleweke, lakini aliyeeleza kwa undani sana suala la taqwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Asema maana taqwa alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walridha bilqalil walistidadu liyawmi arrahil. Hayo maneno ni Kiarabu, lakini tukitafsiri kwa lugha yetu, lugha kastana waa lagu fasiraya, waa lagu fasiray lugha zote, hata Kichina imefasiriwa hiyo. Maana yake ni kuwa kumwogopa Mungu kikweli, uwe God fearing person nan Allah subhanahu wa ta'ala ka cabsanayo fi kulli makan wa fi kulli hal, kuwa unaogopa Mwenyezi Mungu kikweli, kwa kuwa utakachoyafanya yote unaweka mbele yako Allah tabaraka wa taala. Wal amalu bitanzil, na kutekeza amal. Sisi tunafanya amali ile, iwe ni amali ya kawaida ama ibada, kuambatana na Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ala fahmi salaf salih, na vile walivyofahamu wema waliotangulia, kama vile tunavyozungumzia sasa salafu salih walivyoipokea na wanavyomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu asalimishe ile Ramadhani kwao na kisha aipokee kutoka kwao. Hii aya iliyoko katika Suratul Mu'minun, Allah asema walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Waumini wa kikweli dadka dhabta au runta, wale wa kweli kabisa, muslimin dhabta, wakati wanapotoa sadaka ama wanatoa zaka, wanaogopa hii sadaka yao huenda haitokubaliwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wametoa, lakini hofu yao na wasiwasi wao kubwa ni haitokubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Aisha radhiallahu anha akamwambia Rasulullah, nani aweza kuwa hivi? Hawa ni wale ambao yaznuna wayasriquna wayashrabuna alkhamr, hawa ni wale ambao wanazini, wanaiba, wanakunwa tembo, wanakunywa mvinyo, kisha baadaye ndio wanamuomba, wanaogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bado ni Waislamu, lakini wanakunwa tembo, wanaiba na pia yaznun na wanazini, lakini kwa vile ni Waislamu, wewe ni jirani muslimin na asokala wako wengi sana, ni Muislamu sura. Siku hizi hata kuna tabia, wallahi mimi naona ajabu katika hivi vijiji, ni vizuri tutembee. Watu wanakuambia sisi wafanyikazi tunayopata manyumbani, wanakueleza sisi tulikuwa Waislamu tukawacha Uislamu. Je, mtu anaweza akawacha Uislamu kweli? Gabar baan arkay aniga oo shaqaalaha ay tiri, anagoo dhan sisi sote ni Waislamu familia yetu, lakini mimi nimepata ugonjwa ya mwili, nikaona hii Uislamu ndio inanisumbua, nikawachana naye, sasa hizi nimeritadi. Qofka hadduu jirka cuno, yani akisikia tu mwili na mkuna kuna, afikiri Uislamu ndio imefanya nini, akarudi katika ile ukafiri, wal iyadhu billah. Wa hum kuthur. Na watu mfano hii, mimi nimetumiwa risala na mtu mwenzangu, rafiki yangu, akaniambia kuna mwanamke aliyoishi Saudia, alikuwa Muislamu, lakini aliporudi Kenya amerudi kwa ile ukafiri. Hebu mtafute hiyo familia, tafuta angalau ujulie wako vipi. Nilipompigia simu, wallahi asema mimi sitaki Uislamu. Kwani mnanipigia simu? Sitaki Uislamu.
Hali ni ngumu, hali ni mbaya, ikhwati fillah. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kwamba tunachokitarajia insha Allah kuqualify in the month of Ramadan mpaka maisha yetu mpaka mwisho ni uwe mcha Mungu, unamuogopa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jambo la pili ni tazkiyatun nafsi wa tahdhibul akhlaq, kuweza kutakasa nafsi yako na kuwa na tabia njema. Siku hizi ukiangalia ile sifa ya Kiislamu, sisi ni Waislamu alhamdulillah kulluna, lakini ile sifa ya asabru walhilmu wa kadhmul ghaidhi, kuzuia hasira na kutotukanana. Utakuta mtu ni abusive, ako na lugha mbaya. Hata Ramadhani mimi nimesikia mtu akimtukana mwenzake juu ya mamake, Sheikh, wa huwa saim, ilhali amefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfudh wala yaskhab wala yajhal fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun. Ikiwa ni siku yenu ya kufunga, na aidha ni funga ya faradhi ama ya sunna, mtu kama huyo asitumie alkalam alqabih, allafdhu alqabih, asitumie maneno ambayo ni machafu yasiyo sawa, wala yaskhab, na wala asipige kelele. Kuna watu hupenda wakitoa sauti ya, wanatoa sauti ya juu, aidha yuwateta, analalamika, yuwateta, yuwazungumza, kama ile tabia ya wale wafuasi wa manini, fans wa mpira. Mjinga wewe, amefunga. Subhanallah, ya billah. Kuna kofia, aweza kuwa na kilemba, kuna ndevu, mashallah, huenda ikawa pia sunna hii inadhihiri kwake, lakini waxyaalaha uu ku hadla uu dhahaya afkiisa ka soo baxaya, sababtana maxaa ni ajili hiyo ile ngozi ile marna asaga ku dhacaysaa, intay gadaal usoo noqotay asaga wejiga ka dhacay, saas uu leeyahay, wejiga kaga dhacaysaa, mpira inarudi ya mgonga yeye mwenyewe kwenye uso. Sasa anainua uso namna hii, kisha ukimwona anapiga kelele ovyo ovyo. Ikiwa kuna nini mpira ya wana sijui English Premier, sijui wanasema nchi gani, kama iko, wallahi wajui saumu wala qiyamu wala ayu shay. Wale fans wa mambo ya mpira hawatotambua, hawatojua, hususan vijana wetu hawatojua wako katika mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu ya nini? Hakuna akhlaq. Tazkiyatun nafsi wa tahdhib al-akhlaq. Ramadhani inajenga behavior, tabia nzuri. Inshallah tunasalimiana, tunakumbatiana, tunafurahiana. Hii sasa yatakana iwe ni extension, it must be extended, iendelee mpaka baadaye, isiishie katika mwezi wa Ramadhani. Na mwisho, na yako mengi, ni takaful ijtimaa. Sasa hizi ni wakati wa kujinyima, Sheikh. Biyahan faraha badan aan cabayno, aan iska yarayno. Hii maji nyingi ambayo sisi tunakunywa ya free na ambayo tunanunua, wengine wanakunywa maji nusu, ile nusu nyingine wanafanya nini? Wanawacha pale. Sasa hivi tujinyime biyaha iska dhaafno, ma dhaafayno, cabayna, lakini anya dadkan ooman, watu ambao wako na kiu, wako na njaa, jaribu tufanye takaful nini alijtimai, tuweze kuwasaidia. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote insha Allah, na ijalie saumu yetu ni saumu makbul amama Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu mwisho tunataka kuishia katika peponi insha Allah. Tuftahu abwabu jinan wa tughlaqu fihi abwabu niran wa tusaffadu fihi shayatin. Ni mwezi ambao Mungu ametufanyia, ametutendea wema, ambao milango yote, hadithi inasema hakuna hata yoyote inayofungwa, yote imefunguliwa, na ile milango yote imefungwa na haitofunguliwa. Kisha sheitani mkubwa yule Iblis yule msumbufu yule ambaye hata hangekubali sisi tukae msikitini kusikiza darsa, Huyu yuko korokoroni, yuko ndani. Kwa hivyo tuhisi kwamba haya ni hakika, ni kweli, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tujaribu kubadilisha hali yetu kwa faida yetu sisi wenyewe. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.